Ndani ya hifadhi ya Taifa Mikumi, na huu ni mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili pamoja na kukuza utalii kusini mwa ardhi ya Tanzania, almaarufu REGROW. Na hapa hifadhi ambazo zinahusika na mradi huu moja kwa moja ni hifadhi ya Taifa ya Ruaha, hifadhi mpya ya Taifa ya Mwalimu Nyerere, hifadhi ya Taifa ya Udzungwa na hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Nyuma yangu ni zaidi ya malori 40 hapa, na hii ikionyesha dhahiri shahiri shughuli ya uhifadhi katika maeneo haya yote ipo tayari kuanza kwa kasi mpya.
Tumekuwa tukiulizwa maswali mengi sana maeneo mbalimbali pamoja na ndani ya Bunge kwamba tuna mpango gani wa kuendeleza na kukuza utalii kusini mwa Tanzania, yani Southern Circuit. Kwa hiyo REGROW ni moja ya jibu kwamba ni namna gani tunakwenda kukuza na kuboresha utalii nyanda za juu kusini mwa Tanzania.
Kutokana na unyeti na umuhimu wa uhifadhi katika maeneo haya, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango naye anafika hapa na kukabidhi miundombinu hii rasmi kutoka mradi huu wa REGROW kuingia katika shirika la hifadhi za Tanzania TANAPA kwa ajili ya utekelezaji wa moja kwa moja wa shughuli za uhifadhi katika maeneo haya.
Sisi tunaamini kuwa mradi huu ukitekelezwa ipasavyo utasaidia kuongeza fursa kwa wananchi, na tumedhamiria kuimarisha miundombinu ya vivutio vya utalii vilivyopo ukanda huu wa kusini, na hasa ujenzi wa barabara na viwanja vya ndege ndani ya hifadhi, pamoja na kutangaza ipasavyo eneo hili ili kuendeleza utalii katika ukanda huu. Na tuna imani kuwa hatua hizi zitasaidia kwa kiasi kikubwa kuchochea utalii katika ukanda huu na hapa nchini kwa ujumla.
Kwa niaba yangu binafsi na watendaji wote wa wizara, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kukubali kuja kuwa nasi. Kwa kweli binafsi najua jinsi ambavyo wewe ni mhifadhi na una passion na moyo wa uhifadhi, sasa katika kampeni ile ya kupanda miti, na ni jukumu ambalo sasa liko kwetu, na sisi tunashukuru sana kwa wewe kuwa champion, na uwepo kwako hapa unadhihirisha moyo wako na nia yako thabiti katika lengo hili.
Hapa tupo ndani kabisa ya moja ya magari haya. Unaweza ukashangaa kidogo ukafikiri kwamba labda ni karakana hivi au gereji, lakini huu ni muonekano halisi wa ndani wa moja ya magari haya.
Hili gari ni gari muhimu sana kwa sababu gari hili linafanya kazi ya kurescue situations. Kuna watalii wanakwama, kuna miradi inakuwa inaendelea, unakuta gari imekwama. Kwa hiyo gari inakuwa inahitaji huduma ya hapo hapo, sio mpaka ivutwe. Shughuli za kiufundi zinafanyika kwa wakati na shughuli zinaenda kwa kadiri muda uliokuwa umepangwa.
Mtambo mkubwa kabisa hapa juu, huu ni mtambo wa namna gani huu?
Huu mtambo unaoona hapa, hii ni winchi ambayo iko na crane yake kwa ajili ya kulifti vitu vizito, kumrahisishia fundi kuweza kulifti kama ni engine au gearbox, kuilifti kuja kuiweka hapa kwa ajili ya kufanya shughuli zake za kiufundi.
Ni muonekano wa ndani wa moja ya magari haya ambayo yamekabidhiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidore Philip Mpango, ikiwa ni ishara tosha sasa shughuli za kihifadhi ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara pamoja na viwanja vya ndege na miundombinu yote ya usafiri na usafirishaji katika maeneo haya ya hifadhi hizi nne zilizopo chini ya mradi huu wa REGROW kuanza rasmi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.